Wale ushers na wale wengine walikuwa wametayarishiwa watapeana bahasha. Bahasha ziko hapa nyingi, utaweka kitu. Ulimsalimia asubuhi akiwa mchungaji tu, saa hii ni askofu mpya kabisa katika hii Dar es Salaam na Tanzania. Kuja kumsalimia, utamsalimia na umpatie bahasha. Kwa hivyo hiyo ndio utafanya. Hapo asubuhi ulimsalimia tu mikono tu hivyo. Saa hii weka kakitu hapo na itaendelea vizuri. Kwa hivyo atawasalimia akiwa askofu, maana pale aliwasalimia akiwa pasta. Hebu nipatie nafasi hiyo, nafasi fupi tu sana, aweze kuitikia katika jina la Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa. Si kitu cha rahisi kukikubali, lakini ingekuwa ni vyeo vya duniani tungevikubali kwa haraka, lakini hii si kitu chepesi na sio kitu cha rahisi. Kinahitaji kukaa kiungu zaidi, kinahitaji kukaa, sijui nielezeje, lakini naamini kwa maombi yenu nitaweza. Ninashukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu aliyoweza kuja kukubali wito wetu, Bishop Isaac. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki Bishop Muhina, nimefurahi kukuona. Watumishi wa Mungu wote pale, sina cha kuzungumza. Na wengine wengi nitamani nimuinue mmoja mmoja, lakini kutokana na muda ndio imekuwa ni vigumu. Lakini neno langu nataka kuzungumza kwa ufupi sana. Wakati nikiwa mdogo, natoka ushuhuda kidogo. Nilikuwa nikiwa kama na miaka 7 kama sikosei. Nilikuwa sina ufahamu. Nilikuwa niko kijijini nikiwa nalelewa na bibi yangu. Mimi mama yangu babangu sijawahi muona. Yaani sijawahi, kama niliwaona basi nikiwa wadogo, sina ufahamu. Na